Bila shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe bado ambaye unaendelea kuzifuatilia habari zetu popote pale ulipo. Rehema Kavishe nipo hapa kuhakikisha basi nakuletea habari mbalimbali, na nipo na habari kutokea ndani ya Wekundu wa Msimbazi ambapo wanakuambia kiungo mpya wa Simba Mnigeria Nelson Okwa weekend iliyopita aliiaga timu aliyokuwa akiichezea ya Rivers United kibabe kwa kuiongoza kutwaa ubingwa wa ligi kuu, kisha mapema anaanza mchakato wa safari ya kwenda kuanza maisha mapya ndani ya kambi ya Simba iliyopo Ismailia, Misri. Okwa ni mmoja ya nyota wapya waliosajiliwa na Simba kwenye dirisha hili la usajili litakalofungwa Agosti 31 na mara baada ya mechi ya mwisho ya Rivers iliyoitoa Yanga kwenye raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Aliwaaga wenzake na benchi la ufundi na fasta jana alichukua usafiri wa ndege kutoka mji wa Poti alipokuwa na timu yake ya Rivers kisha akatua Abuja kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusafiri kwenda kambi ya Misri. Taarifa kutoka Nigeria zinasema Okwa alibidi afike kwanza Abuja kutokana na kuhakikisha anapata visa ya kuingia Misri iliyopo kambi ya timu yake mpya ya Simba, ambayo kwa mujibu wa kocha Zoran Maki itakuwa ni ya wiki tatu na itacheza mechi zisizopungua tano kabla ya kurejea nchini Agosti 5. Inaelezwa muda wowote kuanzia sasa kama Okwa atapata visa atatumiwa tiketi ya ndege na mabosi wake wapya wa Simba, kisha atatua Misri kwa ajili ya kutambulishwa kama mchezaji mpya wa timu hiyo. Baada ya zoezi hilo la kutambulishwa kukamilika, atajiunga moja kwa moja kwenye mazoezi na wachezaji wenzake kama ambavyo Mwanaspoti lili kujuza siku nyingi juu ya usajili wake na wengine wakafuata upepo. Okwa alipotafutwa na Mwanaspoti alikiri yupo Nigeria kwa ajili ya mambo yake mengine, na kama atakuwa mchezaji mpya wa Simba msimu ujao basi hilo si jukumu lake kuweka wazi. Ishu ya kuwa mchezaji mpya wa Simba basi viongozi wangu ndio wana haki ya kuliweka hilo wazi, lakini kwa sasa nipo kukamilisha mambo yangu binafsi hapa Abuja. Hayo mengine tuyaache kwanza, alisema Okwa anayefahamika nchini kutokana na kiwango bora alichoonyesha wakati alipocheza mechi mbili dhidi ya Yanga. Ofisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema kikosi chao bado hakijamaliza zoezi la usajili, kwani kuna wachezaji wengine wapya kama si wawili basi watatu watatangazwa baada ya kukamilisha taratibu zao. Viongozi wanaendelea na zoezi la usajili, kama likikamilika ndani ya muda mfupi tutawatangazia wachezaji hao wawili au watatu wapya ambao watajiunga nasi huku Misri. Mashabiki waendelee kutuombea dua ili tufanye vizuri msimu ujao katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa, alisema. Ishu ya Manzoki juzi Ijumaa Simba ilipata ugeni baada ya mshambuliaji kutoka Vipers ya Uganda namzungumzia Kasa Lobi Manzoki kutua Dar es Salaam kutokea mapumzikoni kwao DR Congo baada ya kumaliza msimu akiwa kwenye mafanikio makubwa binafsi na timu kiujumla, huku kubwa ikiwa ni kushughulikia dili lake la kutua Msimbazi. Hii ni mara ya pili kwa mshambuliaji huyo kutua nchini kimya kimya, kwani awali alitua na kusainishwa mkataba wa miaka miwili na Simba, na safari hii amekuja ili kupigwa tafu juu ya kupata barua ya kuruhusiwa kuondoka kutoka Vipers ambao wameamua kuweka ngumu kuwa kudai bado wana mkataba naye, japo mwenyewe anasisitiza umeisha mwisho wa msimu huu. Chanzo chetu makini kutoka Uganda kinaeleza Manzoki alisaini mkataba wa miaka miwili uliomalizika mwisho wa msimu huu, japo mabosi wa Vipers wameamua kukomaa naye na kumfanya ashindwe kuungana na wenzake Misri licha ya jina lake kuwepo katika orodha ya watu 48. Manzoki ni mchezaji huru kwani mkataba wake wa miaka miwili amemaliza, ila bahati mbaya nakala ya mkataba wake aliiweka kwenye simu ambayo ilipotea, hivyo hana ushahidi, na hapo Vipers wamemchomekea mwingine wa miaka miwili, kilichosema chanzo makini kutokea kule Uganda. Taarifa nyingine kutoka ndani ya Simba zinasema baada ya klabu kupambana kwa siku 3 ili kupata kibali cha kuruhusiwa kumtumia Manzoki iliamua kumleta nchini ili washughulikie kwa kupitia wanasheria ili kupata kibali kutoka FUFA, shirikisho la soka la Uganda na Vipers. Manzoki alipotafutwa na Mwanaspoti alisema kwa kifupi, tusubiri, kuna mambo ya kimsingi yanawekwa sawa, yakimalizika hayo itafahamika timu itakayoitumikia msimu ujao. Kwa sasa niacheni tu kwanza, na ndio kauli ya Manzoki. Nikasema so vibaya, wacha nikusogezee hilo ulijue kupitia hapa ndani ya Dream Online TV. Una nafasi ya kutuachia maoni hapo kunako comment section, lakini pia usisahau kuungana na sisi katika habari zingine kadha wa kadha. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.